Kwa KCB tunamwangazia huyu mchezaji Stephen Orare, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18. Miaka mitatu tu tangu aanze soka lake la kulipwa amefanya makubwa. Msimu uliopita alisaidia timu ya Vihiga Bullets kufuzu katika ligi ya daraja la kwanza, lakini baada hapo amenunuliwa, sijui alipewa pesa ngapi na timu ya Silibwet FC ili kuwachezea msimu huu. Hii hapa taarifa nimekuandalia, isikilize. Stephen Orare ni chipukizi mwenye furaha moyoni baada ya kujiunga na Silibwet FC, moja ya timu mpya zilizopanda daraja kwenye ligi ya taifa ya NSL msimu huu. Na baada ya mechi tatu tu, barobaro huyo anayecheza kama kiungo mkabaji amekuwa tinga linalosukuma kampeni ya timu hiyo msimu huu.
Kwa hivi sasa nimejiunga na timu mpya ya Silibwet, ni timu changa yenye imepanda NSL this season. So tuna hope na mimi venye na push na wenzangu, najua this season tunang'ang'ana tupande. Hata
Nikimweka game I'll let down. Game mbili zenye nimecheza na huyu kijana, defense yuko poa kabisa.
Kijana huyu mwenye umri wa miaka 18 ameshatia wavuni mabao mawili kufikia sasa, akiwa kichocheo cha ushindi wao mabao 3-2 dhidi ya Sony Sugar, na pia kuitawala safu ya kati walipoifagia Murang'a Seal mabao 3-2. Isitoshe, Orare alifunga bao dhidi ya Kostima licha ya kutandikwa 3-2 kwenye pambano lao la mwisho.
Ni kijana bado ni myoung na miaka 19, na game mbili zenye nimecheza naye kwa defense anaenda juu, ball zote anachukua, anaweza piga pass, so ni defender ana uwezo.
Mwanafunzi huyu wa zamani wa shule ya upili ya Kapenguria amewahi kuichezea timu ya ulinzi ya vijana, akaiwakilisha pia Tusker FC kabla ya kutua Vihiga Bullets alipovuma na kuipandisha kwenye ligi ya NSL, alafu akanyakwa na Silibwet.
Huyu kijana amenivutia tangia kitambo, tangu akiwa akichezea Kapenguria Heroes, wakati amecheza Chapa Dimba, nimeona hata akifunga penalty ingine classic, nikaamua na nikaona hii kijana vile amesaidia hiyo timu ya Vihiga Bullets, anaweza tusaidia pia.
Akiwa pamoja na vipaji dhahabia vya Silibwet FC, azma ya Orare ni kuisaidia timu hiyo kufuzu ligi kuu nchini pamoja na kupewa nafasi kwenye timu ya taifa.
kwa career yangu ya football na nazamia kuchezea timu ya national team under 23 senior team. Alafu after hapo kuna maligi za tofauti nchi ya Kenya.
Ni kijana ana future. Unajua kama coach, unajua tu huyu kijana anaweza enda mbali, mwingine unajua hii ball yake inaweza ishi hapa. Lakini kama mimi na suggest tu kijana, hata kama national team zingekuwa zinaona, zingemchukua.
Alipeleka Vihiga Bullets pale juu kilele ya NSL. Nikaona pia huyu kijana vile tumeingia NSL anaweza kutupeleka hadi Premier League.
Miaka mitatu baada ya kuanza soka la kulipwa, Stephen Orare ni mmoja wa chipukizi wanaokuwa kwa kasi kama upepo wa kisulisuli. Msimu huu huenda ukawa ufunguo wake wa kumfanya awe mtajika wa siku za usoni kwenye soka la Kenya. Naam, ni kijana ambaye nyota yake inaanza sasa kung'aa na tegemea kumwona sana kwa sababu kiungo mkabaji wanamwita Sergio Ramos. Tukitoka hapo tuelekee zetu kule Migori ambapo ligi leo imeanza na ligi ile inaitwa Migori, yani kombe la Migori la Amani limeanza hii leo kwa ajili ya kukutanisha timu kutoka maeneo bunge yote kule kaunti ya Migori.